Mpendwa mtoto wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ikiwa ni siku mpya ambayo Mungu ametupa kwa neema yake, na mimi niliye mtumishi wa Bwana na katika MADHABAHU YA FARAJA ninakualika sana ili tuweze kushirikiana pamoja kusikia ujumbe wa neno la Mungu na kuomba pamoja. Ni siku mpya ambayo Mungu ametupa kibali, na alihimidiwe jina la Bwana kwa sababu hatatuacha wala hatatupungukia, kwa sababu yeye anatuwazia mambo yaliyo mema, hutupa tumaini katika siku hizi za mwisho tunazoziishi. Tafadhali funika macho yako tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalihimidi na kuliinua jina lako Yehova, ninalihimidi na kuliinua jina lako mwana wa Mungu aliye hai. Sante kwa ajili ya siku hii njema uliotupa kibali kwamba tuweze kuishi kwa zawadi ya uhai uliotupa, tuweze kukutumikia tena siku hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya watoto wetu wa kiume na wa kike, pamoja na majukumu uliotukabidhi Bwana. Tunajisogeza kwako Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, tukijua kabisa kwamba tukikuomba ulisema tuombe ili furaha yetu itimizwe, na furaha yetu kutimizwa ni kwa sababu inaasilika kwako na wala sio vinginevyo. Tunakuja kwako tukikushukuru kwa sababu usiku huu ulikuwa mwema na umetupa kwa neema yako kuamka, na tunalihimidi jina lako Bwana. Sante Mungu unayesamehe dhambi na makosa. Sante kukubali kutuosha kwa damu ya Yesu na kutupa kibali tukafae tena kuwa watoto wako siku hii ya leo. Siku hii ikajae baraka, ikajae ulinzi wako na mkono wako wenye nguvu ulionyooshwa ukaonekane juu yetu na familia zetu na majukumu uliotupa. Asante kukubali kuanza na siku hii na ikawe baraka mbele zako, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia kuomba kwetu, mtu wa Mungu useme amen. Mtumishi wa Mungu mpendwa, unayefuatilia MADHABAHU YA FARAJA katika YouTube channel, ninakualika sana wewe pamoja na rafiki yako ama mwanafamilia wako, umwalike aweze kusubscribe channel yetu katika YouTube, ili kila mara tunapopandisha maudhui asubuhi, mchana na jioni, basi uweze kuwa mmoja utakayeshiriki pamoja nasi na pamoja tuweze kulihimidi na kuliinua jina la Bwana. Karibu, na ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 86. Nitasoma mistari mitatu kwako na tusome neno hili katika jina la Bwana. Zaburi ya 86 mstari wa 15, 16 na 17. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Sema amen. Neno la Mungu linasema, lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Unielekee na kunifadhili mimi. Mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Amen. Mpendwa mtazamaji na rafiki yangu, ujumbe huu ambao tumeusoma kutoka Zaburi ya 86 mstari wa 15 mpaka 17 ni sehemu ya mashairi yaliyoletwa kwetu na Mfalme Daudi, na tukijua kabisa kwamba Daudi alikuwa ni rafiki wa Mungu, si kwa sababu ya kitu kingine. Alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya moyo wake uliokuwa tayari kuomba msamaha, kuomba radhi, kutengeneza na Bwana alipokosa. Alikuwa na moyo uliokuwa mwepesi kusikia dhambi anapomkosea Mungu na kumwambia Mungu, niko hapa nimekukosa, niko hapa nimeanguka tena. Kwa mfano ukisoma Zaburi ya 51, hii ni picha nzuri ya Mfalme Daudi.
Asubuhi ya leo anasema hivi: lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu na mwingi wa fadhili na kweli. Hakika Mungu aliyetuumba yeye ni mwingi wa rehema, ana rehema nyingi, anajua namna ya kunirehemu, anajua namna ya kukurehemu. Tena anazo neema mbalimbali kwa ajili ya kwetu, kwa njia ya yeye kutuvumilia. Mimi na wewe tu watukutu mbele za Bwana. Mimi na wewe tunatenda makosa mengi sana, asubuhi, mchana, jioni, na ndio sababu kwa neema ya Bwana madhabahu ya faraja inakuletea ibada asubuhi, mchana na jioni, ili tuweze kuwa karibu na Mungu wetu, kiasi kwamba kama tumemkosa Mungu kwa neno au kwa tendo katika majira haya ya asubuhi, mchana na jioni, basi uweze kukutana katika ibada hii ili uweze kutengeneza tena na Bwana mahali mahali ulipo, kama ni fundi wa kujenga, kama unalima shambani, kama ni daktari au nesi, kama unaendesha gari yako unaweza kupaki pembeni, kama wewe ni mama pale nyumbani uko bize na kazi nyingi, kufua, kudeki, kupikia watoto, kama ni walimu au watenda kazi vyuo vikuu mbalimbali, ibada hii inakujia ili tuweze kukaa karibu na Bwana. Asubuhi ya leo neno la Mungu linakukumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema, tena ana neema na uvumilivu, tena ni mwingi wa fadhili na kweli. Hatuna Mungu mwingine kama huyu ambaye yuko tayari kutuvumilia saa na dakika yoyote tunapomkosea. Mstari wa 16, Daudi anasema, unielekee na kunifadhili mimi, mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako. Unielekee na kunifadhili. Nisikilize, tunaposema habari ya kufadhiliwa ni sawasawa na mimi niliyekaa kwenye kiti hiki. Nilipokaa kwenye kiti hiki na hakikunidondosha, tunaweza kusema kwa njia moja ama nyingine, kiti hiki kimenitendea fadhili, kimenitendea fadhila. Kwa hiyo tunayo mikono ya Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, anayekubali kutubeba kwa muda na dakika na saa kwa jinsi ambavyo anaona inafaa. Lakini sisi wenye dhambi mara nyingi tunarukaruka kwenye mikono ya Mungu, tunamkosea Mungu, lakini fadhili zake kwetu hazikatiki. Anaendelea kutubeba, anaendelea kutushika kama watoto wake. Ni katika mikono ya Mungu iliyo salama kwamba mimi na wewe tutakaa huko na hatutaaibishwa kwa jambo lolote. Mfalme Daudi anasema ni afadhali mimi kudondoka katika mikono ya Mungu mwenye rehema, mikono ya Mungu mwenye kufadhili kuliko mikono ya mwanadamu yoyote. Anasema mpe mtumishi wako nguvu zako, umwokoe mwana wa mjakazi wako. Asubuhi ya leo ninakuombea kwamba Mungu akupe nguvu zake, tena Mungu akuokoe katika mikono ya watesi, mikono ya wale wanaokuwazia mambo mabaya. Mwingine anakuchekea lakini moyoni hacheki. Mwingine anakupa mkono wa shirika lakini ndani yake hana lolote zuri analoliwaza kwako. Ninakuombea asubuhi ya leo kwamba Mungu akutenge na watu kama hao, akutenge na marafiki kama hao, ili uweze kukaa salama katika jina la Yesu. Na ule mstari wa 17 anasema, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Mpendwa mtazamaji, mtumishi wa Mungu, rafiki yangu mpendwa, ni maombi yangu kwamba mstari wa 17 uende ukatimie kwako kama maombi kutoka kwenye madhabahu hii ya faraja, kwamba Mungu akufanyie ishara ya wema, ili wanaokuchukia wakiwa ni wanaume au ni wanawake, vijana wa kiume au wa kike, au hata watoto waliobeba roho mbaya, wanapokusogelea, e Bwana, mfanyie mtumishi wako huyu msikilizaji wangu ishara ya wema, ili hao wanaowachukia, ili hao wanaowaundia mbinu chafu waweze kuaibishwa. Nimekuombea siku hii ya leo kwamba yeyote aliye kinyume na wewe aaibishwe, afedheheshwe, aangushwe chini na huku akizomewa kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuletea ushauri wa bure, e rafiki yangu, kama wewe ni yule ambaye unawafanyia wengine mikakati ya kuangusha, mikakati ya kuwafedhehesha, mikakati ya kuwaudhi, ninakusihi katika jina la Yesu, Ungeacha tabia hiyo ili uweze kuwa mtu wa baraka katikati ya jamii na marafiki zako. Sikiliza, ninakuombea tena kwamba Mungu wa neema yote, Mungu wa rehema nyingi, aende akawe msaada wako, aende akakusaidie na kukufariji kinyume cha mabaya yote. Nimekuombea leo, Mungu akutendee mema, Mungu asikuache, Mungu abariki kazi za mikono yako, Mungu abariki kila utakachokipanga kiweze kuwa uhalisia katika jina la Yesu. Ushike na vishikike, ubarikiwe mno na Bwana ukiwa mjini, barikiwa mno na Bwana ukiwa shambani, barikiwa mno na Bwana katika kazi ya kuwalea watoto wako shuleni kupitia ada unayolipa na kupitia familia yako. Mungu akufanyishie uzio wa moto, na kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana alivyoahidi kuwazunguka wakuchao. Ubarikiwe, ulindwe, utunzwe na neema ya Bwana isiondoke kwako katika jina la Yesu, na akasikie kuomba kwetu. Funika macho nikuombee. Baba mwema, ninakuombea rafiki yangu huyu kwamba kwenye mikono yako yenye nguvu, mikono yako yenye fadhili, mikono yako yenye baraka, mtoto wako akalindwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbariki mno na kumtendea mema, na siku hii ikajae baraka nyingi, na tuweze kuendelea kabla ya kufika mchana tukiwa tumefunikwa kwa damu ya Yesu na tukiwa tumetendewa mema. Mungu mbariki sana mtoto wako, ni katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia kuomba kwetu, sema amen. Pokea baraka za Bwana, na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Nimekutamkia baraka, nimekutamkia mafanikio, nimekutamkia kuinuliwa, ukang'ae sana katika jina lake Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa waseme amen. Mungu akutende mema, tuonane mchana. Amen.